Unajua tunaogopa wanaume wenzetu, tunaogopa. Usiogope mwanaume mwenzako. Mwanaume mwenzako ako na boma lake kule. Na ile sheria anaweka kule kwa boma lake, si ndio iko huku kwako. Ni wewe uweke mikakati mizuri. Nimesema tusikue kama vile Adamu. Adamu alishindwa tu. Alipewa bibi mikononi ni Mwenyezi Mungu. Na akakuja akashauriwa na huyo bibi akakula tunda. Kwa nini yeye hakuweka mikakati? Na yeye ndio alianza kuishi kabla huyo mwanamke. Alichelewa na alifeli Adamu. Nasema hivyo, Adamu alitufelisha sisi wote. Kama angewekea Eve mikakati, hata lile tunda Eve angeshindwa kwenda kulichukua kumletea. Angeshindwa kabisa, angemletea. Manake angemletea vipi na amemwekea sheria zake za hapo, ako na standing orders hapo. Kwa hivyo mwanaume, sheria za kwako ni za kwako. Ukisikia mwanaume mwenzako anakuambia, anasema, "Ah, yule fulani, mzee fulani amekaliwa na bibi yake," hapo ndipo sasa. Wakati watu wanasema umekaliwa, hapo ndio ndipo. Hapo umekaliwa ndio wewe ndio uko na boma. Na huyo bibi atakaa vizuri pale. Hapo ukisikia mzee fulani hata anaenda nyumbani saa 2 kama kuku, uko sawa sasa, jua hapo ndio uko sawa. Wakati unasema unaenda saa 2 nyumbani kama kuku, hapo ndio uko sawa kabisa, uko katikati kabisa, hapo hapo, hapo hapo. Lakini wakati utasikia mzee fulani, yule mzee fulani hana say kwa yule mzee fulani, bibi yake hamwambii kitu, yule bibi anakanyaga, basi tarajia huyo bibi ataenda hivi karibuni. Hapo yule jamaa hana bibi. Ukisikia tu huyu jamaa haambiwi kitu, analala nje siku 3, anarudi nyumbani kwake na bibi hasemi kitu, hapo hakuna kitu. Yule mwanamke ni timing tu anafanya. Tulisema wanawake sio ati wanatupenda sisi wanaume maskini. Hawatupendi, chenye kiko huwa wanaturumia. Wanaturumia alafu wanatupatia time tutafute. Wanatuhurumia alafu wanatupatia time tutafute. Maanake wanawake wako na huruma. Sasa mwanamke akija kugundua hii ng'ombe naihurumia hapa itafute, na akipata napeleka huko nje kwa makilabu huko Mangweni, basi anaanza kujipanga polepole. Anaanza kujipanga tu taratibu taratibu tu kama vile mchwa, anajipanga tu taratibu tu kama vile ngolokolo, anajipanga mwanamke. Siku ataondoka hapo, hautaamini. Manake ashakupa muda, hakukupenda sababu ati nini, lakini alikuhurumia tu na akakupatia muda utafute. Lakini sasa ule muda amekupa utafute, kumbe wewe unatafuta unapeleka Mangweni, unatafuta unapelekea wanawake wa nje. Akishagundua hivyo basi anaanza kujipanga, na akijipanga akiondoka anaenda zake. Kwa hivyo wanaume, ukisikia mwanaume anaambiwa amekaliwa na bibi yake, hapo ndio alishapata bibi. Ukisikia mwanaume anasifiwa ati huyu bibi yake hamwambii kitu, huyo mwanaume hana bibi, huyo bibi ataenda hivi karibuni. Wanaume, tuchangamkeni, angalia maslahi ya kwako. Angalia, tumepewa muda ni wao mabibi, tutafute. Na kama ule muda tuwezi kutumia vizuri, wataondoka. Na wakiondoka, utapata shida sana. Wale unawaita huko sweetie, my baby huko nje, hawatakuja kuwa wako hapa, na hakuna siku watakuja kuwa wako hapa. Utajaribu kuwaendea huko, wakwambia, "Wewe ulishindwa na bibi, wachana na mimi." Hawa wao ndio wataanza kukejeli, "Ulishindwa na bibi, wachana na mimi." Kwa hivyo wanaume, tuchangamkeni kwetu, tuangalie boma zetu, tusikize venye mabibi wanatuambia. Sio kuwapuuza siku zote, hapana. Hata wazimu sio umpuuze siku zote, atakuwa na jambo nzuri ambalo linaweza kukusaidia. Wanaume, tuacheni mambo ya nje, tuangalieni boma zetu.